Karibu Coprol Media popote pale ulipo. Langu jina ni Joel Edward. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi ni kuombe subscribe ili usikose taarifa za kitaifa pamoja na kimataifa.
Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoani Mwanza wameanza rasmi kurejea kwenye shughuli za kisiasa baada ya kuruhusiwa kuendelea na harakati zao nchini Tanzania. Mnamo Aprili 18 katika ofisi za chama hicho Kanda ya Victoria zilizopo Nyegezi, ambapo walifanya zoezi la usafi kama ishara ya kuanza upya kwa shughuli zao. Tukio hilo limeonekana kuvutia idadi kubwa ya wanachama, likionyesha ari mpya ndani ya chama hicho baada ya kipindi kifupi cha mpito wa changamoto. Baada ya zoezi hilo, viongozi wa chama walipata nafasi ya kuzungumza na wanachama pamoja na kuweka wazi mwelekeo wa kisiasa katika kipindi hiki kipya. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, katibu wa Kanda ya Victoria ndugu Zakaria Obadi alitoa msimamo wa chama kuhusiana na kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho ndugu Tundu Antiphas Lissu. Katika maelezo yake, alisisitiza umuhimu wa wanachama kuendelea kuwa na mshikamano huku wakifuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hiyo ambayo imekuwa gumzo kubwa kisiasa nchini. Tundu Antiphas Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini ya uchochezi tangu mnamo mwaka 2025, jambo lililosababisha mjadala mpana kuhusu haki, siasa na mfumo wa sheria nchini Tanzania. Kurejea kwa shughuli za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kunaashiria mwanzo wa sura mpya ya kisiasa, hasa kwa kuzingatia mazingira yaliyokuwepo hapo awali. Kitendo cha kuanza na zoezi la usafi kinaonekana kuwa na ujumbe wa ishara kuanza upya, kujipanga upya pamoja na kuimarisha mshikamano wa ndani. Aidha, kauli za viongozi kuhusu kesi ya Tundu Antiphas Lissu zinaonyesha kuwa suala hilo bado ni ajenda kuu ndani ya chama. Wachambuzi wanaona kuwa hatua hii inaweza kuwa mwanzo wa kampeni za uhamasishaji, kurejesha nguvu ya kisiasa pamoja na kuongeza presha ya kisiasa kupitia njia halali. Katika hatua nyingine, ndugu Zakaria Obadi amewapongeza wanachama kwa uvumilivu wao mkubwa katika kipindi kigumu ambacho chama hicho kimepitia. Amesema uwepo wao na ushiriki wao unaonyesha wazi kuwa bado wana imani na misimamo ya chama hicho. Aidha, amewahimiza wanachama pamoja na viongozi kuhamasisha wanachama kuchangia chama ili kiweze kuendesha shughuli zake katika kipindi hiki kipya cha kisiasa. Wakati shughuli za kisiasa zikianza kurejea, macho ya wengi sasa yanaelekezwa kuona namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitakavyojipanga upya na kuendeleza ajenda zake, hasa katika kipindi ambacho kesi ya Tundu Antiphas Lissu bado inaendelea kushika kasi. Na mpaka hapa napofika tamati, endelea kufuatilia Coprol Media kwa taarifa mbalimbali za kina ndani na nje ya Tanzania.